Bali leo nakuletea present perfect tense. Present perfect tense kwa Kiswahili tunasema wakati uliopo timilifu. Wakati uliopo timilifu unatumikaje? Wakati uliopo timilifu unatumika katika tendo ambalo lililofanywa au limefanywa muda si mrefu, tayari limeshakamilika. Hiyo ndo tunatumia present perfect tense, kwamba wakati uliopo timilifu ni tendo ambalo limefanywa limekamilika muda si mrefu, au kitendo ambacho kimefanywa muda si mrefu. Kwa mfano labda alikuwepo hapa Juma muda si mrefu, lakini amekwenda Morogoro, kwa maana amekwenda muda si mrefu, kwa maana anaelekea, amekwenda stendi, kwamba amekwenda Morogoro tayari amesha safiri, kwa maana ni kitendo ambacho kimefanywa muda si mrefu. Hivyo tunatumia present perfect tense. Sasa katika present perfect tense, jambo la kwanza kabisa kuzingatia ni hizi helping verb zetu. Kwa mfano ukitumia she, he na it au jina la mtu mmoja, unatakiwa utumie has. She, he na it tutatumia has, alafu they, we, you na I tutatumia have. Kwa hiyo hivi ndio vitu vya kuzingatia zaidi. Na verb yetu tutachukua katika sehemu ya nne. Nadhani unakumbuka vizuri zile verb ambavyo nishawahi kukufundisha. Utachukua sehemu ya nne. Kwa mfano verb zetu ndo hizo. Kwa mfano hapa sehemu ya kwanza ni go, sehemu ya pili ni going, sehemu ya tatu ni went. Sasa tunachukua hii sehemu ya perfect kwenye gone, kwa maana hii ya kati unaiacha, tunakuja huku. Nadhani sehemu ya kwanza ya go tushasomaga, hii continuous, hii going tushasomaga, tushaitumia hiyo verb. Sasa leo tunakuja kutumia hii sehemu ya nne ambayo ni perfect, kwa maana kama go itakuwa gone. Nadhani utakuwa umeelewa. Kama speak, tunaacha speaking, tunaacha spoke, tunakuja kuchukua spoken. Nadhani utakuwa umenielewa. Sasa tunakuja kuangalia hiyo present perfect tense yetu jinsi gani inavyotumika. Kama tulivyosema kwamba she, he na it au jina la mtu mmoja labda la kike ama la kiume tutatumia has, alafu mbele ya hiyo tutaweka verb yetu ya perfect. Wakati they, we, you na I tutatumia have, wakati mbele ya hiyo verb tutaweka perfect verb ambazo nimekuonyesha ile sehemu yetu ya nne ya zile verb. Sasa tunakuja kuangalia mifano yake jinsi gani unaweza ukatunga sentence ya present perfect tense. Kwa mfano namba moja, examples namba moja, she has gone home. She has gone home. Kiswahili chake tunapataje? Unaposema she has gone home, Kiswahili chake tunasema amekwenda nyumbani. Hapo nadhani utakuwa umenielewa. Sehemu ya pili tunasema, sentence ya pili tunasema he has spoken English. He has spoken English. Ameongea Kiingereza. He has spoken English. Ameongea Kiingereza. Namba moja tunasema she has gone home. Amekwenda nyumbani. Tunakuja namba tatu. Namba tatu inasema it has eaten some mangoes. It has eaten some mangoes. Amekula maembe. Amekula maembe. Lakini it inatumika kwa kitu au mnyama. Kwa maana hapa tumemaanisha it has eaten some mangoes, labda tunaweza tukawa tunamzungumzia ng'ombe, labda tunaweza kumzungumzia nyani, labda ndo amekula hivyo. Kwa maana hatukutaka kumtaja jina lake, kwa hiyo tumetumia hii nafsi kama ambavyo nilikuelekeza katika tense ya kwanza kabisa kule. Tunasema it has eaten some mangoes, amekula maembe. Tunakuja tena namba 4, tunasema they have bought a car. They have bought a car. Wamenunua gari. Kwa maana hii bought ni inatokana na neno buy kule, nimekuelekeza kwamba buy itakuja buying itakuwa bought, bought. Kwa maana katika perfect buy inakuja kuwa bought. Kwa hiyo tumeona they have bought a car, wamenunua gari. Tunakuja namba 5, we have written a letter. We have written a letter. Tumeandika barua. We have written a letter. Tumeandika barua. You have seen a snake. You have seen a snake. You have seen a snake. Umeona nyoka. You ni wewe, kwa maana unaweza kusema umeona nyoka, au you kwa maana ya ninyi utasema mmeona nyoka. Kwa hiyo you have seen a snake, umeona nyoka kwa maana ya wewe. You have seen a snake, mmeona nyoka kwa maana ya ninyi. I have played football. I have played football. I have played football. Nimecheza mpira wa miguu. I have played football. Nimecheza mpira wa miguu. I have played football. Nimecheza mpira wa miguu. Nadhani utakuwa umenielewa hapo katika present perfect tense, lakini hii sehemu ya present perfect tense ni sehemu ya kwanza katika kukubali. Sentensi ya kukubali, labda nimefanya kitu fulani, nimefanya kitu fulani, nimekula chakula, nimeimba nyimbo, nimechota maji. Hiyo ndo present perfect tense ambayo unatumia she, he na it, utatumia has, verb yako itakuwa perfect ile sehemu ya nne, na they, we, you na I utatumia have, verb yako itakuwa ile sehemu ya nne, na mifano kama nilivyokutolea. Sasa tunakuja katika present perfect tense in negative. Present perfect tense in negative, wakati uliopo timilifu kukanusha. Present perfect tense in negative. Present perfect tense in negative, wakati uliopo timilifu kukanusha. Sasa kule tuliona katika kukubali, labda nimekwenda mjini, nimenunua gari, nimefanya hiki na kile. Sasa hapa tunakuja kuangalia sijafanya kile kitu. Haya ni present perfect tense in negative, wakati uliopo timilifu kukanusha. She, he na it itatumia kama kawaida has, lakini tutaongeza not kwa maana ya has not, lakini kifupi chake tutasema hasn't. Kwa she has not au she hasn't. Kwa maana she, he na it itatumia has not au hasn't. She has not au she hasn't. Okay, she has not, he has not, it has not. She hasn't, he hasn't, it hasn't. Kwa hiyo utatumia mojawapo baina kati ya has not au hasn't. Mojawapo ukitumia uko sahihi, ukitumia she, he na it au jina la mtu mmoja. Tunakuja tena kuangalia they, we, you na I. They, we, you na I utatumia have not, have not au haven't. Have not au utatumia haven't, lakini verb yetu tutachukua ile ile sehemu yetu ya nne katika perfect. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Sasa tuangalie katika sentensi zetu na mifano ili tujue tunapata Kiswahili gani. Example, mfano wa mifano yetu, examples, mifano yetu ya kwanza tutasema she has not gone home. She has not gone home. Kule tulisema amekwenda nyumbani. Hapa tutasema hajakwenda nyumbani. She has not gone home. Hajakwenda nyumbani. She has not gone home. Hajakwenda nyumbani. Namba mbili tunasema he has not spoken English. He has not spoken English. He has not spoken English. Kule tumesema ameongea Kiingereza, huku tunasema hajaongea Kiingereza, ndio maana ya kukanusha. He has not spoken English. Hajaongea Kiingereza. It has not eaten any mangoes. It has not eaten any mangoes. Kule tumesema amekula maembe, hapa tunasema hajala maembe yeyote. Nadhani utakuwa umenielewa. It has not eaten any mangoes. Tumekanusha kuonyesha hajala maembe. They haven't bought a car. Kule tulisema they have bought a car, wamenunua gari, lakini hapa tunasema they haven't bought a car, hawajanunua gari. Ndio maana yake ya kukanusha. We have written a letter. We have written a letter. Hatujaandika barua.
Wakati kule tunasema we have written a letter, tumeandika barua, lakini hapa tunasema we haven't, tunakanusha, we haven't written a letter, hatujaandika barua. You haven't seen a snake, hujaona nyoka, au kwa maana ya ninyi hamjaona nyoka. Namba 7, I haven't played football. I haven't played football. Sijacheza mpira wa miguu. Wakati kule tumeona nimecheza mpira wa miguu, kwa hiyo katika kukanusha tunasema sijacheza mpira wa miguu. Na hii ni mifano ya sentensi zetu katika kukanusha. Tunarudia mifano kwa haraka haraka. She has not gone home, hajakwenda nyumbani. He has not spoken English, hajaongea Kiingereza. It has not eaten any mangoes, hajala maembe. They haven't bought a car. They haven't bought a car, hawajanunua gari. We haven't written a letter, hatujaandika barua. You haven't seen a snake, hujaona nyoka au hamjaona nyoka. I haven't played football, sijacheza mpira wa miguu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Tumesoma simple present tense, sorry, present perfect tense, wakati uliopo timilifu. Tumeona kwamba she na it tunatumia has, they, we, you na I natumia have. Tukaona na mifano yake kama tunavyoiona hapo. Ya tumeona hapo she has gone home, amekwenda nyumbani. He has spoken English, ameongea Kiingereza. It has eaten some mangoes, amekula maembe. They have bought a car, wamenunua gari. We have written a letter, tumeandika barua. You have seen a snake, umeona nyoka au mmeona nyoka. I have played football, nimecheza mpira wa miguu. Tumeona mifano hiyo, lakini tukaja tena kuona katika negative present perfect tense, wakati uliopo timilifu katika kukanusha, ambapo tumeona inatumika vizuri kabisa she has not na kadhalika, au hasn't, they, we, you, I. Tumeona have not na haven't, na chini tumeona mifano yake ambayo nilishakusomea. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Sasa hii present perfect tense ina adverbs zake ambazo mara nyingi huwa zinatumika. Hizo adverbs ni muhimu sana kuzitumia katika present perfect tense. Adverb leo nimekupa hizo mbili kwanza. Yet pamoja na already. Hizi ndio maarufu sana zinatumika katika present perfect tense, wakati uliopo timilifu. Adverbs ambazo zinatumika sana katika wakati uliopo timilifu ni hizo wakati uliopo timilifu ni hizo yet na already. Mara nyingi huwa zinatumika sana katika wakati uliopo timilifu. Sasa katika wakati uliopo timilifu tumeona positive na negative. Sasa hii yet maana yake ni bado, na hii already maana yake ni tayari. Sasa hii yet mara nyingi huwa tunatumia katika sentence zile za negative, yani kwa mfano present perfect tense in negative, ndio mara nyingi tunatumia hiyo yet. Na hii already mara nyingi huwa tunatumia katika zile sentence ambazo za positive, yani present perfect tense, lakini sio katika kukanusha, katika kukubali. Nimekutolea mifano miwili. Sentence ya kwanza imekuonyesha katika negative, she has not gone yet. She has not gone yet, kwa maana bado hajakwenda. Kwa maana ukitoa yet mbele hapa unasema she has not gone, hajakwenda. Kwa maana ukisema she has not gone yet, bado hajakwenda. Au unaweza ukasema she has not yet gone, unaweza ukaruhusiwa hivyo kwamba bado hajakwenda. Tunakuja kutumia she has already gone. Labda she has gone, amekwenda. Kwa hiyo tukitaka kusema kuweka neno tayari kwa maana ya already, tutasema she has already gone, tayari amekwenda. Nadhani utakuwa umenielewa kati ya yet na already. Yet mara nyingi tunatumia kwenye negative, wakati already mara nyingi tunatumia katika positive, lakini katika present perfect tense ndio mara nyingi huwa inatumika. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Tuangalie yet kwa mfano, tutaingizaje katika example za sentensi za present perfect tense in negative. Present perfect tense in negative, katika example zake tutaingizaje hiyo yet? Tuangalie mifano. She has not gone home yet.
Hajakwenda nyumbani bado. Au unaweza kusema she has not yet gone home, lakini mara nyingi wenyewe wanaikaga sana mwisho. Unaweza ukaitumia kwa mwisho ikawa vizuri zaidi yet. She has not gone home yet, bado hajakwenda nyumbani. Au she has not yet gone home, bado hajakwenda nyumbani, inaweza ikakubalika. He has not yet spoken English, bado hajaongea Kiingereza. Au he has not spoken English yet, bado hajaongea Kiingereza, inakubalika. It has not eaten any mangoes yet, au it has not yet eaten any mangoes. Kwa maana kutoka has not utaiweka yet, eaten any mangoes, au utasoma sentence nzima alafu mwisho ndo utaweka yet. Kwa mfano it has not eaten any mangoes yet, au it has not yet eaten any mangoes. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. They haven't bought a car yet, au they haven't yet bought a car. Utaichomekea hivyo yet katika sentence za negative. We haven't written a letter yet, au we haven't yet written a letter. Nadhani umenielewa. You haven't seen a snake, au you haven't seen a snake yet, au we haven't yet seen a snake. Hujaona nyoka bado. Nadhani hapo utakuwa umenielewa pia. I haven't played football yet, au I haven't yet played football. Nadhani hapo umenielewa. Hiyo tumeona yet. Tukija kuichukua already, tujaribu katika sentence za positive kwa haraka haraka ili tuelewe zaidi. Hii ni present perfect tense, nadhani tumeona hapo na tumefundishana. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia hizi examples zake kuweka already. Already utaiweka baada ya helping verb, baada ya has au have hapo. Kwa hiyo tutasema she has already gone home, tayari amekwenda nyumbani. He has already spoken English, tayari ameongea Kiingereza. It has already eaten some mangoes, tayari amekula maembe. They have already bought a car, tayari wamenunua gari. We have already written a letter, tayari tumeandika barua. You have already seen a snake, tayari umemwona nyoka au mmemwona nyoka. I have already played football, tayari nimecheza mpira wa miguu. Nadhani utakuwa umenielewa jinsi gani already nilivyoiweka. Kwa hiyo utakuwa umenielewa hizi adverbs zetu za yet na already katika present perfect tense jinsi gani zinavyotumika. Sasa basi, kikubwa nadhani nimeshawahi kukwambia kabisa, sentence hizi zina maana kubwa kabisa na ndiyo Kiingereza chenyewe. Kama unafuatilia masomo yangu, tulishasoma simple present tense, tulishasoma present continuous. Kwa hiyo hii ni present perfect tense, ni sentence ya tatu. Kwa maana itakayofuata ni present perfect continuous tense, wakati uliopo timilifu na kuendelea. Hiyo tutakuwa tumemaliza sehemu nne ya present perfect katika positive na negative. Nadhani utakuwa umenipata vizuri, lakini kikubwa kabisa cha kuzingatia katika kila tense ambazo nakufundisha na kukumbusha matumizi ya verb yake, utatumia verb gani? Sasa hapa ngoja nikupitisha haraka haraka katika hizi verb. Leo tumesoma present perfect tense, tutakuja kutumia verb sehemu ambayo imeandikwa perfect, ambayo ni sehemu ya nne kabisa, huku ndo tunakusudia. Lakini tumeona sehemu ya kwanza go, tumeona sehemu ya pili going, tumeona went, gone. Nadhani tushajifunza kutumia go, tushajifunza kutumia going, lakini went bado. Lakini leo tumeenda sehemu ya perfect ambaye tunatumia gone, ambaye ndo leo tumejifunza present perfect, ambayo huku upande wa perfect ndo verb ambazo zinahusika. Sasa ni kusomea haraka haraka hizi verb ujue zinavyobadilika. Go, going, went, gone. Kwa maana katika wakati uliopo, katika simple utatumia go, katika kuendelea utatumia going, katika past utatumia went, na katika perfect utatumia gone. Kwa hiyo speak, speaking, spoke, spoken. Talk, okay, leta nikupe na tafsiri kabisa. Go, going, went, gone, maana yake kwenda. Speak, speaking, spoke, spoken, maana yake kuongea. Talk, talking, talked, talked, maana yake kuzungumza. Say, saying, said, said, maana yake kusema. Teach, teaching, taught, taught, maana yake kufundisha. Read, reading, read, read, maana yake kusoma. Buy, buying, bought, bought, buy maana yake kununua. Sell, manake kuuza. Sell, selling, sold, sold manake kuuza. Cook, cooking, cooked, cooked manake kupika. Write, writing, wrote, written manake kuandika. Eat, eating, ate, eaten manake kula. Want, wanting, wanted, wanted manake kutaka. Need, needing, needed, needed manake kuhitaji. Ask, asking, asked, asked manake kuuliza. Do, doing, did, done manake kufanya. Think, thinking, thought, thought manake kufikiri. Watch, watching, watched, watched manake kutazama. Drink, drinking, drank, drank manake kunywa. Cry, crying, cried, cried manake kulia. Play, playing, played, played manake kucheza. Pray, praying, prayed, played manake kusali. Drive, driving, drove, driven manake kuendesha. Come, coming, came, come manake kuja. Tunakwenda spidi ili tuelewe. Sleep, sleeping, slept, slept manake kulala. Get, getting, got, got manake kupata. Push, pushing, pushed, pushed manake kusukuma. Hear, hearing, heard, heard manake kusikia. See, seeing, saw, seen manake kuona. Cut, cutting, cut, cut manake kukata. Put, putting, put, put manake kuweka. Work, working, work, worked, worked manake kufanya kazi. Walk, walking, walked, walked maana yake kutembea. Know, knowing, knew, known maana yake kujua. Drop, dropping, dropped, dropped maana yake kudondoka. Catch, catching, caught, caught maana yake kushika ama kudaka, tunaweza tukatumia hivyo. Bring, bringing, brought, brought. Bring kuleta, bringing, brought, brought maana yake kuleta. Make kutengeneza, make, making, made, made maana yake kutengeneza. Sasa hapa 38 mpaka 40 hizi kidogo ziko nafasi ilikuwa haitoshi vizuri, kwa hiyo baadhi zitakuja kuingiliana hapa tofauti. Forgive, forgiving, forgave, forgiven, hii imekubali vizuri 38. Forgive, forgiving, forgave, forgiven. Forgive ni kusamehe, kuforgive ni kusamehe, forgive ni kusamehe, forgiving, forgave, forgiven. Forget kusahau, forget, forgetting, forgot, forgotten. Nadhani forget, forgetting. Forget ni kusahau, sorry. Forgive ndo kusamehe, forget kusahau, forgetting, forgot, forgotten. Kusahau. Forget, forgetting, forgot, forgotten. Kusahau. Understand, understanding, understood, understood. Maana yake kuelewa. Nadhani utakuwa umeshanielewa. Kwa maana hiyo nipo namba 1 mpaka 40. Hizi nilikuwa najaribu kukukumbusha tu. Sasa sisi hapa katika hizi tunachukua sehemu ya 4 ambaye ni perfect. Kama speak itakuja kuwa spoken huko, kama talk itakuja kuwa talked. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo leo tumesoma hiyo present perfect tense, tumeona mifano yake jinsi ya kutumia na mifano yake hiyo, na tumeona present perfect tense hiyo hiyo katika kukanusha, tumeona jinsi inavyotumika na mifano yake, na tukaja tukaona adverbs zake na jinsi gani tunaweza tukazitumia. Nadhani utakuwa umenipata vizuri, umenielewa vizuri. Mimi naitwa Mwalimu Mengi, napatikana YouTube. Ukiingia YouTube pale andika tu Mwalimu Mengi, utaona video zangu na utaweza kufuatilia masomo yangu. Usisahau kucomment, usisahau kushare kazi yangu, usisahau kusubscribe ili wengine nao wapate kazi. Na unapo subscribe, kwa maana ninapoweka kazi yangu mpya, wewe ndio utakuwa kwanza kuipata. Asante sana, nashukuru kwa ushirikiano wako.